Malezi yanakuwa magumu kwa sababu neno la Mungu liko mbali na watu. Neno la Mungu liko mbali na watu. Sasa watu wana njaa. Watu wana njaa. Ndio maana sasa wamejitokeza wachungaji hata ambao hawajatumwa na Mungu, lakini wanachukulia hiyo kama fursa kwamba watu wana njaa na neno, na wao wanachukua hiyo kama fursa, wanaanzisha madhabahu, wanaanzisha makanisa, wanawalika njooni, njooni hapa, njoo upate baraka, njoo upate upako, njoo upate sijui nini, fanaka na kadhalika. Hayo makanisa sasa yanaendelea kusambaa kwa kasi, watu wanakwenda kwa sababu wana njaa. Ndio uko unasikia sijui mafuta ya upako, chumvi ya upako, kuna mchanga wa upako, kuna sijui kila kitu cha upako, upako, upako. Watu wanakimbilia hayo mpaka wanalishwa mambo ya hovyo kabisa, mambo ya kushangaza. Jitu linaenda linasema, ukija kwangu ukaoga ukanywa maji ambayo nimeoga mimi, basi mambo yako yatanyooka, utapata baraka, utapata upako kwa ndani, mafanikio utapata sana. Analeta pipa pale, anavua nguo zake, anaingia kwenye pipa, anaogaoga pale, anaogaoga, halafu watu wanaweka mstari hapo kuja kunywa hayo maji. Anatumia kikombe kimoja, anachota nakupa, unakunywa, unaondoka. Mwingine anakuja anakuchotea na kikombe hiki kilicho hajaosha, anadumbuka tu guru guru guru, unaingia na wewe na waimbaji wako hapo wanachombeza watu waje kwa wingi na kadhalika. Hiyo ndiyo hali tuliyopo sasa. Mwingine anawaambia, hey, Bwana amesema nitawapeleka kwenye malisho mabichi, kwenye majani mabichi Bwana ataniongoza. Zaburi ya 23 ile. Bwana ataniongoza. Anawaambia kimbieni sasa hivi mkatafune yale majani pale. Ndio Bwana anawaongoza hapo. Watu wanakimbia, wanalala chini, wanatafuna majani kama mbuzi, kama ng'ombe. Yaani unashangaa. Hayo ndiyo yanayoendelea sasa kwa sababu ya njaa ya neno la Bwana na mambo mengine mengi ya hovyo. Njoo nitawafufua, njoo nitawajaza pesa, inua simu yako juu. Hey, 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 inua, inua, inua. Hey, jaza mapesa. Watu unashangaa. Hata hapa nikianza hapa mimi nikitaka kuigiza hapa, ningeshika simu yangu. Haya sasa tuna fumbeni macho, nyosha simu zako juu. Kaka, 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 mapesa yanajaa huko. Nitaona watu hapa wote simu hapa. Asiye nayo anasikitika, kwa nini sina? Hiyo ndio hali halisi, njaa ya neno. Watu wanatawanyika, wanakwenda huku na huko. Ndugu zangu wapendwa, kazi ya kanisa ni kuwakusanya watu, ni kuwaunganisha watu, kuwalisha, kuwanywesha kupitia wachungaji. Na leo ameanza na onyo. Yeremia anatumwa na Mungu awaonye wachungaji ambao hawawajali kondoo, ambao wanawatawanya kondoo. Anaambia ole wenu, ole wetu, ole wetu sisi wanaoitwa wachungaji. Tunaliacha kundi, hatulitazami, watu wanatawanyika huku na huku, hatulilishi, hatulinyweshi vya kutosha.